Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi dhil jalal wa shari'i alhalali wal haram. Thumma salatullahi ma'a salami ala an-nabiy al-mustafa at-tihami Muhammadul hadi min ad-dhalal wa afdalu sahbi wa khairi al. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu watazamaji wetu watukufu wa TV yetu hii pendwa Mchoro Online TV, leo hii kwa mara nyingine tunakutana tena katika mfululizo wa darsa zetu biqudrati llahi subhanahu wa ta'ala wa mashiatihi. Leo tunakuja mbele yenu na anwani isemayo haqiqatu tasawuf, ukweli wa tasawuf. Ukweli wa tasawuf. At-tasawuf huwa ilmun yataallaqu an batini al-insan. Tasawuf ni elimu inayofungamana na undani wa binadamu, kwa maana ni elimu inayoangazia ndani ya moyo wa binadamu, kama anavyotwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna fil jasadi mudgha idha saluhat saluha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Hakika katika kiwiliwili cha binadamu kuna kipande cha nyama, kikitengemaa vizuri kipande hicho, basi mwili mzima hutengemaa vizuri, lakini kikiharibika kipande hicho cha nyama, mwili mzima huharibika. Ala wa hiya alqalbu, si kingine bali ni moyo. Na hata watu wa tasawuf wanatuambia kuhusiana na moyo kwamba summiya alqalbu binqilabi ahwaliha, umeitwa qalbu kwa sababu ya kujigeuza geuza na kugeuka geuka hali zake. Maratan tatamanna hadha wa maratan tatamanna hadha, kuna muda moyo unatamani hili na kuna muda moyo unatamani hili. Kwa hivyo at-tasawuf ni a'malul qalbi, ni matendo ya moyoni. Kama utahitaji kulinganisha kati ya somo maarufu linaloitwa fiqhi, utakuja kubaini kwamba at-tasawuf ni a'malul qalb wal fiqhu ni a'malul jawarih. Tasawufu ni matendo ya moyoni na fiqhi ni matendo ya kwenye viungo. Siku zote msomi wa fiqhi, mwanachuoni wa fiqhi ambaye anaitwa faqihun, yadulluka, anakujulisha wewe fi siha, katika kusihi amali yako, kama ni sala, vipi imesihi sala yako. Lakini as-sufi, alimu sufi, mwanachuoni wa tasawuf, yadulluka fil qabul, anakujulisha vipi imekubaliwa sala yako au amali yako fulani. Ndugu watazamaji wetu watukufu, tunapoendelea kuangazia ukweli wa tasawuf na maana halisi ya tasawuf, pia tunatakiwa tutambue kwa kuwa tasawuf ni ilmu na ni ilmu inayojitosheleza, yupo bila shaka muwekaji au muanzilishi wa ilmu hii. Vitabu vya tasawuf vinatuambia wadhi'uhu, aliyeiweka ilmu hii ya tasawuf huwa tabi'u Hasan al-Basri, ni tabi' Hasan al-Basri radhiallahu anhu, ambaye min tabaqat kibari tabi'in, Wa urifa bisayyidi tabi'in. Huyu Hasan al-Basri ni katika tabaka la wakubwa wa matabi, ni katika wale waliofuata baada ya masahaba. Wa urifa bisayyidi tabi'in, na alijulikana kama sayyidu tabi'in, bwana wa matabi. Na nisba hii ya yeye kunasibishwa na tasawuf, wengi miongoni mwa wasomi wanasema ni far'ia, ni nisba kama tawi tu, lakini nisbatul haqiqiyya, nisba ya ukweli kweli ya tasawuf min Ali radhiallahu anhu, inatoka kwa sahabiyun jalil radhiallahu Ali radhiallahu anhu, Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu. Kwa hiyo tasawufu asili yake hasa inatoka huko kwa sahabiyun jalil, sahaba huyu wa Mtume Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu. Ndugu watazamaji wetu watukufu, at-tasawuf kwa kuwa ni somo na ni ilmu inayojitosheleza na ni ilmu yenye usus, ni ilmu yenye usul. Ilmu hii ya tasawuf lahu madrasatani kabiratani, ina madrasa mbili kubwa. Madrasa ya kwanza ni madrasatun sulukiya. Madrasa hii iko chini ya Abul Qasim al-Junaidi, na madrasa ya pili ni madrasatun irfani au ishraqi. Madrasa hii iko chini ya Abu Yazid al-Bastami. Ni lazima kwa kila mwana tasawuf kutambua ilipotoka tasawuf ili kuepuka na kujiweka mbali na maneno yanayochomekwa dhidi ya tasawuf au dhidi ya wana tasawuf. Huo ndio ukweli wa tasawuf na huo ndio uhalisia wa maana ya tasawuf. Kuna madrasa nyingine ya tatu, madrasa ambayo hiyo wanawachuoni wengi hawajaipasisha, inaitwa madrasatun falsafia, madrasa ya kifalsafa, mambo ya falsafa katika tasawuf. Wengi miongoni mwa wanawachuoni wa tasawuf hawajaizungumzia hiyo, wanasema la yasihu, hiyo haisihi. Na tulipomzungumza al-Imamu al-Junaid, Imamu al-Junaid ambaye tumesema kwamba huyu Imamu al-Junaid, Abul Qasim al-Junaid, yeye madrasa yake katika tasawuf inaitwa madrasatun sulukiya. Huyu nafasi yake katika tasawuf ni kubwa sana. Al-Imamu al-Junaid fi tasawuf kal-Imam Abu Musa al-Ash'ari binisbati ahli al-aqida, yani al-aqidatu al-ash'ariyya. Huyu nafasi yake katika tasawuf ni kama Abu Musa al-Ash'ari katika aqidatu al-ash'ariyya. Ana nafasi kubwa sana Abul Qasim al-Junaid katika mambo ya tasawuf. Tutakuja kumueleza katika darasa zetu zijazo. Ndugu zangu watazamaji wetu watukufu, at-tasawuf huwa at-tazkiya. Tasawuf ni kujitakasa, tasawuf ni utakaso. At-tasawuf huwa tasfiya, tasawuf ni kujisafisha. At-tasawuf huwa tarbiya, tasawuf ni malezi, ni mtu kuleleka katika malezi yaliyokuwa salama. Idha darasta al-ulum ash-shar'iyya, ndugu yangu mtazamaji, pindi utakapojifundisha elimu za kisheria, walam yu'tika shay'an min at-tasawuf, lakini elimu hizo za kisheria katika kujifundisha kwako hazijakupa chochote katika jambo la tasawuf, fa ilmuka aqima, fa ilmuka aqima, tambua kwamba elimu yako ni tasa, haina kazi. Unapojifundisha elimu za kisheria, basi hakikisha kwamba elimu hiyo ya kisheria au elimu hizo za kisheria zinakupa chochote katika tasawuf, ili uwe kweli mwanasheria mzuri na utambulike ndani na nje, basi lazima ujipambe na tasawuf. Ukiwa uko mbali au uko nje ya tasawuf, fa ilmuka aqima, elimu yako itakuwa ni tasa. At-tasawuf huwa ilmun yuqsalu bihi islahu alqulub. Tasawuf, tunapoangazia ukweli na maana halisi hasa ya tasawuf, tasawuf ni elimu inayokusudiwa kutengeneza nyoyo za watu. Tukumbuke Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha la yanzur ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzur fi qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu, Mwenyezi Mungu haangalii miili yenu na viwiliwili vyenu, bali Mwenyezi Mungu anaangalia nyoyo zenu na matendo yenu. Tunaelezwa alqalbu la tasda kama tasdau alhadid, moyo una kawaida ya kuota kutu kama vile chuma kinavyoota kutu. Ni lazima ndugu yangu mtazamaji uusafishe moyo wako kama anavyotuambia Mwana Zubad, fakun min al-imani fi mazidin wa fi safai alqalbi dha tajdidin. Jitahidi kila siku ya Mwenyezi Mungu uwe ni mtu wa kuzidisha imani yako kwa kufanya matendo yaliyokuwa mazuri. Wa fi safai alqalbi dha tajdid, lakini katika kusafisha moyo wako jitahidi kila siku uwe unafanya upya kusafisha moyo wako, kwa sababu moyo una tabia ya kuota kutu kama vile chuma kinavyoota kutu. Lakini mwanazubadi huyo huyo anatuambia fa inna ab'ada quluba nnas min rabbina arrahim qalbu qasi, hakika moyo wenye kuwekwa mbali zaidi na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ni ule moyo msusuavu usiosikia haki. Na ndio maana tunaambiwa tasawuf ni ilmu yataallaqu an batini linsan, hii ni elimu inayotengeneza moyo wa mtu. Atasawuf huwa kullu khuluqin sani, tasawuf ni kila tabia njema. Tasawuf ni kujipamba na kila aina ya tabia njema, lakini wakati huo huo watarku kulli khuluqin dani, kujitahidi na kila mmoja ajilazimishe ndani ya nafsi yake kuacha kila tabia mbaya. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi mashuhur, khislatani la yajtamiani fi mu'minin, khislatani la yajtamiani fi mu'minin, albukhl wa su'ul khuluq. Mambo mawili hayajikusanyi kwa mtu aliyeamini, ubakhili na tabia mbaya. La budda likulli ahadin minna, ni lazima kila mmoja katika sisi an yataamala maa Allah, atangamane pamoja na Allah, wa maa nnas, na pamoja na watu, wa maa nafsihi, na pamoja na nafsi yake pia, muamalatan hasana, tangamano lilokuwa jema, akhlaqiyan wa sulukiya, kitabia, kimaadili. Mtu anatakiwa ajipambe na tabia zilizokuwa nzuri nzuri. Ndugu zetu, ndugu zangu watazamaji wetu tukufu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi mashuhuri pia, ittaqillah haithuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Mche Mwenyezi Mungu, muogope Mwenyezi Mungu popote pale utakapokuwa. Wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha, baya utakalolifanya lifuatizie na jema, bila shaka jema hilo litafuta baya hilo. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, tangamana na watu kwa tabia njema. Tukumbuke Qur'ani inamsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa tabia njema pale aliposema Mwenyezi Mungu, A'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia njema. Ibn Hisham alimuuliza Bi Aisha an akhlaqi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kuhusiana na tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukumbuke ndugu zangu watazamaji, tunapozungumza tasawuf tunaizungumza tabia, tena sio tabia tu, bali tabia njema. Na wa mwanzo aliyesifiwa kwa tabia njema na ye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Bwana Mtume Muhammad, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia njema. Bi Aisha alipoulizwa na Ibn Hisham kuhusiana na tabia njema za Bwana Mtume Muhammad alisema kana khuluquhu alquran, tabia zake Bwana Mtume zilikuwa ni Qur'an. Wito wangu ndugu zangu watazamaji, tujipambe na tabia njema, tujipambe na mafunzo ya Qur'an, Qur'ani ambayo wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwishoni mwishoni, wakati anaondoka katika ulimwengu huu, alisema maneno muhimu sana ya kuyazingatia. Alisema taraktu fikum shay'ain au amrain, nimekuacheni vitu viwili au mambo mawili, in tamassaktum bihima lan tadillu abada, mkishikamana navyo kikwelikweli hamtopotea kamwe. Kitabullahi wa sunnati, kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa maana ya Qur'ani na mwenendo wangu kwa maana ya ahadith Rasulillah. Kwa leo insha Allah tutaishia hapa, tutaendelea katika siku zijazo na mfululizo wa vipindi vyetu hivi vinavyohusiana na kadhia ya tasawuf. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.